Ukikaa kwenye klabu ambayo inajitambua, ukikaa kwenye klabu ambayo ina malengo yake, hata wachezaji wakubwa wapo wanaokunywa pombe. Kwa Yanga ilipofikia, ili twende mbele, kuna watu wanatakiwa watupishe. Yaani kutupa kile ambacho Mwenyezi Mungu amembariki ndio kitu tunachokisubiri. Lakini kwa usajili wake mimi binafsi sina mashaka nao. Kwa Yanga African, kwa usajili wake yeye ni kitu ambacho wengi tulikuwa tunakisubiri.
Uhali gani mwana michezo, leo ni siku nyingine tena tumekuja kukutana na Lubega ambaye hivi sasa nadhani umeanza kumuona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tukizungumza masuala mbalimbali ya kimichezo. Karibu sana kaka.
Shukrani, ni siku nyingine, Jumamosi hazimu, Jumamosi tulivu, Jumamosi ya wapenda michezo, kwa sababu kuna vitu vingi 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 vinaosi kwenye michezo. Tukiamkia kesho Jumapili ambayo Yanga atakuwa dimbani. Kwa hiyo ni siku ya michezo, na leo kuna michezo mingi kuanzia kwetu hapa Tanzania mpaka Ulaya, kwa kuna michezo mingi sana. Ni siku ya michezo leo.
Leo mimi nimekufuata tuzungumzie usajili ambao wameufanya Young Africans, Simon Msuva vile vile Augustine Okrah. Tuanze na Augustine Okrah ambaye huyu ametia wino pale Jangwani. Tunakumbuka alikuwa ni mchezaji wa Simba Sports. Yeye kwanza unamzungumziaje usajili wake huu kurejea katika klabu ya Young Africans?
Usema kweli, ukiwa na namba tasa huwa haiwezi kugawanyika. Kwa maana ya kwamba Yanga ilikuwa inahitaji namba tasa ambayo haigawanyiki. Okrah namba tasa. Kwa mtu ambaye afahamu mpira anaweza akalalamika, anaweza akaongea vitu ambavyo havina maana. Lakini kwa mtu anayejua mpira, katika sehemu wamegusa palipo ambapo palikuwa panaumiza moyo wangu ni kumsajili Okrah. Kwa sababu ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi akiwa uwanjani. Ni mchezaji ambaye kwa namna moja au nyingine analeta burudani, analeta burudani, analeta na mpira wenye akili. Alafu ni winga wa kisasa ambaye ana uwezo wa kutokea pembeni na kuingia katikati. Ana uwezo wa kutoka katikati na kwenda pembeni na kumwaga cross. Alikotoka, kama sikosei, kwa takwimu zake ambazo nimezifuatilia, kacheza mechi 15, kafunga goli 9, assist 2. Bado ni mchezaji mzuri sana.
Huyu alikuwa Msimbazi, hakuwa na wakati mzuri sana. Vipi Yanga kumchukua licha ya kwenda kule kwao Bechem kule nchini Ghana, amefanya vizuri sana katika michezo hiyo, lakini alivyokuwa Tanzania hakufanya vizuri. Anarejea akija Tanzania anacheza kwa wanajangwani. Je, anaweza akadelive kile ambacho mmekiona kule akiwa anacheza nchini Ghana?
Hakudelive Simba kwa sababu kwanza majeruhi alikuwa amemwandama. Pili, kila kocha ana jicho lake la kuona mchezaji. Kila kocha ana namna yake ya kumtumia mchezaji. Ndio maana unaona Benchika kwa namna moja au nyingine alivyokuja akasema, kwa nini mmemwacha Okrah? Bora ungemwacha Chama, sio yule. Kwa sababu gani? Kwanza ni kijana ambaye bado umri wake unamruhusu kucheza kwa muda mrefu. Pili, talented yake ni kubwa katika michezo. Umeelewa vizuri? Yaani tunapozungumzia kijana, ndio vijana ambao sasa wanahitaji kulipeleka soka letu la Afrika mbali. Ni vijana ambao wana uwezo mkubwa, na ndio maana unaona licha ya yeye kuachwa na Simba, aliachwa kwa mambo mengi, sio kwa sababu ya kiwango. Hapana, hakuachwa kwa sababu ya kiwango. Shida hizi klabu zetu Simba na Yanga, ukiwa mkweli sana lazima tatizo litakutokea kama mchezaji. Na ndio maana unaona mchezaji ambaye ana misimamo kupata namba kwenye hizi klabu ni kazi sana. Umeelewa? Na ndio maana hata alivyoondoka, ukiangalia baadhi ya klipu zake, anasema ni ngumu sana Simba kudeliver kitu ambacho kitakuwa ni bora, kwa sababu viongozi wamekuwa makocha, viongozi wanaisimamia timu kambini mpaka wapi. Sasa unashindwa kuelewa, viongozi ndio wanaopanga kikosi. Unashindwa kuelewa ni nani kocha, nani kiongozi, na yani idara zinaingiliana. Ukishaona unakaa hata kwenye kampuni ambayo idara zinaingiliana, ni rahisi sana hiyo kampuni kufa.
Lakini aliondoka Simba Sports Club au waliachana na Simba Sports Club kwa kile ambacho kilizungumzwa kwamba ni utovu wa nidhamu. Ulevi umekuwa ukimtawala sana Okra. Vipi Young Africans labda kwa uongozi wakimrejesha Okra vile ambavyo ameshamsajili, wafanye kipi ili aweze kuwa mchezaji mzuri kuitumikia Young Africans?
Ukikaa kwenye klabu ambayo inajitambua, ukikaa kwenye klabu ambayo ina malengo yake, hata wachezaji wakubwa wapo wanaokunywa pombe, wapo wanaotumia vilevi mbalimbali, lakini wanajitambua, wanaelewa ni nini wanachokifanya. Kwa hiyo shida ni klabu haikujitambua. Yanga sio kwamba unaona Yanga kwamba wachezaji wote hawatumii vilevi. Wachezaji wanatumia vilevi, lakini wanatambua nini wanachokifanya, na ndio maana unaona kila mchezaji anatakiwa kufanya kitu ambacho kiko sahihi. Na pia uongozi wa Yanga African ulichokifanya ni kutafuta wachezaji wenye level sawa, kwamba hata kama utatumia kitu, hata kama una starehe zako, basi hakikisha unalinda kiwango chako mwenyewe, kwa sababu usipolinda kiwango chako mwenyewe utakosa namba, na ukikosa namba utakaa benchi, na ukikaa benchi biashara imekwisha. Kwa hiyo ni namna gani atadeliver kwenye kikosi cha Yanga ni yeye mwenyewe kujitambua, na mimi najua kwamba anajitambua, na ndio maana alivyoondoka Simba aliongea mapungufu ya Simba, na ni kweli mtu anayejitambua akiachana na mtu lazima azungumze mapungufu yake. Ukikaa kimya wewe ndio utakuwa mwenye mapungufu. Kwa hiyo mimi nafikiri uweledi ambao uko Yanga, kocha ambaye yuko Yanga, viongozi ambao wako Yanga, sidhani kama utoto au utovu wa nidhamu utakuwepo.
Kwa hiyo kwa usajili huu ambao wameufanya Young Africans kwa Augustine Okra, kwa upande wako wewe unaweza ukaleta kitu gani kwenye kikosi cha Yanga hivi sasa?
Kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, yule ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri kwa maana kwamba mimi binafsi kwa Yanga ilipofikia, ili twende mbele, kuna watu wanatakiwa watupishe. Natumai kama jicho langu linaona vizuri sawa na la mwalimu, kuna watu wanatakiwa watupishe. Kwa mfano sasa hivi uchezaji anaocheza Morocco ni ule uchezaji bado umeshafikia ni wa kizamani. Tunahitaji mchezaji mpya wa kisasa. Ndio maana unaona Yanga inashindwa kudeliver kwenye winga kwa sababu wachezaji waliopo hawatoi kile ambacho mwalimu anakitaka. Ukikaa kwa Morocco hakupi. Ndio maana unaona zile fullback mbili zikicheza, akicheza Lomalisa, akicheza Kibabage huku, akicheza au akicheza nani, unakuta wanachokideliver ni kile ambacho wanatakiwa wakitoe winga. Ndio maana unaona wanasema bwana Gamondi hatumiwi. Hapana, wale wachezaji waliopo wanaotakiwa kucheza zile wings hawakupi kile ambacho, hawampi Gamondi kile anachokitaka. Ndio maana unaona kwa mfano kama yule Pani Okra anachokifanya yeye, mi huwa nampenda kumuita HD kwa maana ni wa kisasa. Ni mtu ambaye anakwenda kuleta mashambulizi pia, na ni mtu ambaye anarudi kusaidia ulinzi. Pia atakuofa vingi, ana uwezo wa kukaa na mpira mguuni. Pili, analiona goli, anatoka pembeni kuingia katikati. Mtu anayetoka pembeni kuingia katikati tayari ameongeza viungo na washambuliaji wanakuwa wameongezeka. Kwa hiyo ni rahisi sana kuifanya Young African iwe na namba nyingi ya kufunga.
Kwa hiyo kwa usajili huu Yanga watakuwa wamelamba dodo kwa Augustine Okra.
Tunaweza tukasema hivyo kwa maana ya kwamba ni mchezaji mzuri. Sasa yeye kutupa kile ambacho anacho ndo kitu tunachokisubiri. Yaani kutupa kile ambacho Mwenyezi Mungu amembariki ndo kitu tunachokisubiri. Lakini kwa usajili wake mimi binafsi sina mashaka nao. Sina mashaka nao kwa sababu uwezo alionao, nilivyomtazama akicheza katika ligi mbalimbali, kwa maana ya kwamba ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akakuofa vitu vingi. Kwa hiyo kwa Young African, kwa usajili wake yeye, ni kitu ambacho wengi tulikuwa tunakisubiri.
Wengi mlikuwa mnakisubiri. Basi shukrani kwa hilo.